Wewe kama ni wakala wa shetani, ukiwa unajua, narudia tena, ukiwa unajua na uko hapa au Geita au Kigoma au Dodoma au mahala popote, muone mchungaji wa hapo, mwambie wewe ni wakala wa shetani, unataka kutubu, lakini kama sivyo, nakupa leo Alhamisi. Leo ni Alhamisi eh? Nakupa leo Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu unakufa. Na unakufa si kwa sababu sikupendi, kwa sababu unatulaza sisi. Hatutaki sisi, tunaamua uamsho hapa na wewe uko pale unawalaza watu. Sisi hatutaki hiyo. Mmenielewa eh? Mimi siamuru ufe kwa sababu nataka uende motoni. Nakupa nafasi. Na kama ukiamua kutubu wanataka kukuua, basi ukimbie mbele hapa. Hutakufa. Ndio utazimia, lakini mimi nitakuzimua. Useme Bwana, mimi sikilizeni, nikirudi nyumbani leo ataniua. Jitoe kwa mchungaji hapa hapo ulipo. Kimbilia mbele hapo pa madhabahuni, useme Bwana, mimi nimechoka na mambo ya ulimwengu, nimechoka kumtumikia shetani, nimechoka kulaza watu, nimechoka kuchawia watu, nimechoka kuangia watu, nimechoka, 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 sitaki kabisa. Nataka niwe kama yule bwana mchawi Elima, nataka kumgeukia Yesu. Njoo mbele popote pale ulipo, tuko pamoja kanisani. Narudia tena, mwanamke, msichana, kijana wa kiume, mama mtu mzima, baba mtu mzima, satanist au mchawi, ukiwa unajua, sisemi ambaye amebebeshwa mikoba bila kujua. Kuna watu wana mikoba bila kujua, wenyewe nitawapa mashauri yao. Wenye mikoba bila kujua, na kwenu nitakupa mashauri yao. Leo naanza na wenye mikoba. Ukiwa unajua mchawi, ukiwa unajua uko kwenye kwaya unajua, uko kwenye wana wa Asafu unajua, uko kanisani unajua, uko kwenye familia fulani unajua, wewe ni shepherd unajua, ni mchawi, ni mwanga, ni satanist. Hatuingii na wewe 2025. Hatuingii na wewe. Sisi mambo ya ulimwengu sasa yametushinda. Tumeamua kumgeukia Yesu na nguvu zake. Tumeamua tumgeukie Roho Mtakatifu na nguvu zake. Tumeamua tumgeukie Mungu Baba na nguvu zake. Tunaamua tujenge taifa la Tanzania, tujenge uchumi wetu, tujenge hospitali, tujenge madarasa, tumuombee rais wetu, nchi yetu isonge mbele. Pigie Yesu makofi, haleluya. Taka tuombee nchi yetu isonge mbele. Hatutaki tupambane na hili mwingine tunatuangia humu ndani. Wewe kiu yako watu walale, kiu yako watu wawe wagonjwa, kiu yako watu wafeli mitihani, kiu yako ndoa zisambaratike, kiu yako watu wachechemee, kiu yako watu wawe na shida. Na wewe uko sehemu ya watu wanaoitwa wana wa Mungu. Leo Alhamisi nakupa, na Ijumaa nakupa, na Jumamosi nakupa, na Jumapili nakupa, Jumatatu uhai usiwemo ndani yako kwa jina la Yesu. Na mimi sio wa kwanza. Petro akamuuliza Safira, je, hiki ndicho kile kiwango mlichouza kile kiwanja? Akasema ndiyo. Akafa pale pale. Akamwambia, kwa nini mmekubaliana kumdanganya Roho Mtakatifu? Akafa pale pale. Akaja na mkewe, eti mliuza kiwanja kwa bei hii? Ndiyo. Unaiona miguu hii imenyesha mvua, ndio anakwenda kumzika mumeo, naye shida ikaondoka. Umenisikia nilichosema? Yaani Mungu hapendi kuchanganywa. Ukiamua kumfuata Mungu ni 100%. Namfuata Yesu, namfuata Yesu. Ukiamua kuwafuata wachawi, wafate wachawi 100%, hata hapa usiwepo. Kazindikwe, kaaguliwe, kachanjwe chale, kanyeshwe nengo nengo, fukiza, fanya mpaka uchoke. Ukichoka uje huku, jamani, mi nengo nengo na mafuso na manini na kuoga maji ya kukaanga, basi nimechoka, nataka kumfuata Yesu. Maji mpaka yakaangwe ndio oge.
Nakuja hapa nataka kuoga maji ya DAWASA tu ama yamechemshwa basi. Mwangalie jirani yako, mwambie kama unataka kuvumilia na wewe ni mlukaji, mambo yote Jumatatu. Na kama unaona kuja kutubia hapa utaumbuka, tafuta kanisa la kiroho ukatubie.